Naomba unisikilize.
Outcomes. So listen.
Mungu ana mpango wa kubariki, lakini bahati mbaya roho ya mazoea imeingia ndani yako, na wakati huo huo hauoni baraka za Mungu.
God has a plan to bless you. But bad enough, the spirit of getting used has entered in you. And at that time, you don't get to see God's blessing.
Umekuwa kama mtu anayeabudu kwa sababu tu ni utaratibu.
You become like a person who serves because it's a protocol to serve.
Naomba mnisikilize.
Please listen.
Kuna watu ambao wanaenda kumwabudu Mungu kwa sababu Jumapili ni siku ya kuabudu.
There are people who go to serve God because it's Sunday and it's a day to serve God.
Kuna watu wanaenda kuabudu Mungu, ni tabia yao, ni baba yao alikuwa anaabudu na wao wanaabudu.
But people go to serve God. It's their habit. It's the God, it's their father who worship, so they worship.
Lakini sikiliza, wewe una akili, wewe una ufahamu.
But listen, you have your mind, you have your understanding.
Sikiliza, sitaki umwabudu Mungu na usione matokeo ya Mungu kwenye maisha yako.
Listen, I don't want you to serve God and don't see the result of God in your life.
Naomba nikueleze, hakuna sababu ya wewe kwenda kanisani usikutane na Mungu.
I want to tell you something. There is no reason for you to go to church and not meet God.
Hakuna sababu usikutane na baraka za Mungu.
There is no reason for you not to reach God's blessing.
Kwa nini watu wengine wanaweza wakasimama wakasema, hakika nimemwona Bwana, hakika Mungu amenitendea moja mbili.
Why? Many people, they stand and say, for sure, I have seen the Lord. For sure, the Lord has done 1, 2, 3.
Lakini kila ukiangalia ni kana kwamba wewe Mungu hakutendei.
But every time you look, it's as if you, God do nothing.
Maisha ni vile vile, maisha yamebana.
Your life is still the same. Your life is tight.
Ni kwa sababu gani?
It is because when you look carefully, it's inside you.
Ukiangalia vizuri ndani yako tayari kumeshaingia roho ya kumzoea Mungu ambayo inaficha baraka za Mungu na imeshanyonya nguvu za Mungu.
You already got into the spirit of getting used to God, of which it hides God's blessing, and it has already stopped God's strength.
Kwa hiyo unaingia kanisani kwa sababu ni desturi, ila hauingii kanisani
So you just enter the church because it's your custom, but you don't